Ilinisaidia.
Tutoke hapo Muhimbili tuone tunaelekea wapi.
Nimekaa mpaka 2015 Muhimbili, miaka ni kama 7 sasa.
Ndio. Ndio.
Ikawa kwamba kipindi hicho 2015, kuanzia 2013 tulihamisha wanafunzi wetu toka Nairobi kuja Jordan Morogoro, kwa sababu kule gharama kubwa sana kusomesha vijana Nairobi, gharama kubwa.
Ndio.
Wakati sisi tumeambiwa Kamiliani Tanzania tuanze kujitegemea, hatupate tena hela nyingi toka Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwani ada unayolipa mwanafunzi mmoja Nairobi, Jordan anasomesha wawili, ada hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukahamisha tukaja, lakini tukawa hatuna mlezi kule. Padre mmoja Msalvatorian ndiye anawalea. Sasa wanafunzi wanaongezeka kule Jordan. Sasa superior akasema, hawa mnataka wawe wa Salvatorian, mnataka waweje? Mbona mleti mlezi? Sasa ndio mkuu wa shirika akaniambia, tunaomba sasa parokia imeshasimama, iko anaweza kuendeleza mwingine, nenda Jordan kawe mlezi.
Mm. Mwingine.
Basi nikaachia parokia nikaenda Jordan, na pale nikapata nafasi pia kujiendeleza kimasomo.
Ndio, kimasomo.
Mimi nilipenda sana kusoma planning and monitoring au monitoring and evaluation, mambo ya project nilipenda.
Ndio. Project. Tunaona ulimfanyia mjomba kule dukani akashangaa miujiza ya pesa inavyoenda.
Ndio nilipenda sana hivyo.
Ndio.
Lakini sasa kufika Jordan hilo somo halipo, na mimi nilipenda kufanya masters, sio degree tena. Degree nayo ya theology Nairobi na ya philosophy na religious studies.
Ndio.
Sasa nikaona hapana, nifanye masters. Sasa pale nikaangalia masomo mengine nikakuta social medical. Social medical ni mambo ya sheria za afya ya jamii. Nikaona ile mbona somo la kikamiliani kamiliani hili.
Ndio, linafanana fanana.
Basi basi 2015 nikaanza kufanya masters ya social medical. Na hapo hapo ni mlezi wa wanafunzi mpaka 2017 nikamaliza.
Mm.
Na wanafunzi tulikuwa tunachukua hostel za Salvatorian tunakaa kule. Nilipomaliza 2017 Baba Askofu Telesphore Mkude akawa anapewa parokia ya Mikese kutoka kwa mapadri wa Jerumani kwa sababu alitaka kurudi kwao, wakamkabidhi. Sasa akaangalia nitampa nani parokia.
Mm.
Sasa akaniambia Wakamiliani wana historia nzuri sana Morogoro, kwa nini usichukue ile parokia? Nikaongea na mkuu wa shirika, mkuu wa shirika akasema hatuchukue tena, wewe umeshazoea hapo kuongea na Waluguru, wewe chukue hiyo parokia. Basi nikachukua nikawa paroko sasa kule Mikese.
Ukawa paroko tena pale Morogoro Mikese, ndio.
Na kuna vyumba vingi vya kutosha. Kwa hiyo nikahamisha wanafunzi toka hostel tukahamia parokiani.
Ukawaleta kwenye nyumba ya parokia.
Nikawa mlezi pale parokiani na ni paroko. Ilikuwa na vigango 4, lakini parokia ni kubwa, karibu wilaya nzima ile ni kubwa.
Mm.
Nikaanza kuigawagawa ikawa vigango 11 ili kurahisisha kwa wanafunzi wala theology pia wakawa wanafanya mazoezi ya Jumapili kwenda kusaidia ibada, kuanzisha ibada. Kwa hiyo tukaendelea pale Mikese 2017, 2018. Sasa nilikuwa na wanafunzi wa Tanzania na wa Uganda. Lakini wanafunzi, uzoefu wangu wanafunzi wa Uganda ilikuwa shida ya vyeti. Vyeti vyao vinasumbua kukubalika huku ili wasome degree ya philosophy na theology.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mkuu wa shirika akaona afadhali hawa wanafunzi wa Uganda wasome kule kule kwao. Kwa hiyo akasema sasa kule Uganda bado hatujapata padre atakayesaidia, kwa sababu padre wa kwanza aliyepata upadrisho angefanya kazi ya malezi akapata ajali akafariki. Sasa wakasema hii programu iendelee tu pamoja na padre kufariki, tufanye nini?
Mm.
Wakasema tunaomba Padri Mushi aende.
Mm.
Basi nikaenda 2018 nikaenda Uganda, hapa nikamwachia padre mwingine, kaendelea na malezi, nikaondoka na wanafunzi wangu wa Uganda, tukaenda Uganda, jimbo la Fort Portal.
Ndio.
Pale kuna seminari kama unavyoona Segerea hapa. Kwa tukanunua shamba karibu na seminari, Tukajenga nyumba, alafu wanafunzi wakaishi kwenye hiyo nyumba, tukawarejista kwenye kile chuo. Kwa wanasoma pale theology. Na wala philosophy tukarejista Jinja. Kwa hiyo pale nikakaa kama mlezi wa nyumba ya theology pale kuanzia 2018 hiyo, 2019, 2020 ikawa kijana mmoja amepadrishwa. Nikaomba nikae naye. Nikaanza kumzoesha kazi, kumzoesha kazi. Hapo corona ndio inaingia tena. COVID-19 imetusumbua sana pale, tumefungiwa ndani.
2019 ndio.
Basi nikamzoesha yule padri. Sasa 2021 akawa ameshazoea kazi, na kama rais akafungua milango kidogo, sababu mipaka ilifungwa na kila kitu.
Fungwa ndio.
Sasa akasema anafungua milango kidogo kuangalia itakuwaje. Sasa mimi nikamuomba mkuu wa shirika, nikamwambia hii milango iliyofunguliwa na mimi nitumie nafasi hiyo hiyo niondoke.
Kifunguliwa upenye uende. Ndio.
Kwa sababu akifunga tena sijui atafungua lini. Basi nikaruhusiwa, nikamwachia yule padri kazi, nikaja Tanzania 2021 mwaka jana mwishoni ndio nikafika hapa Tanzania, na mkuu wa shirika akaniambia sasa wewe utakuwa sasa unamsaidia paroko Yombo Vituka hapa.
Ndio. Ukitoka kidogo kasa umeshusha mzigo kidogo.
Ndio. Alafu na kuna vijana wa novisi wale wanaomaliza degree ya kwanza philosophy, kuna mwaka wa kiroho unovisi.
Ndio.
Akaniambia wewe utakuwa mlezi wa novisi, utawafundisha na hapo utasaidia paroko Vituka, na ndio kazi nafanya mpaka sasa hivi.
Oh, hongera sana baba.
Asante kaka.
Hongera kweli, tumesikia vizuri sana namna ambavyo tumetembea pamoja tangu kuzaliwa, tumeona misukosuko ya hapa na pale, lakini pengine basi machache ambayo ningetamani kufahamu na mtazamaji wetu angefahamu kujua, licha ya kutembea kote huko mpaka kufikia leo hapa huko Yombo Vituka 2022, ni changamoto gani pengine ambazo ungetamani kutushirikisha, walau zile ambazo unaona hebu basi hizi tuzione kama sehemu ya changamoto, lakini Mungu akakuwezesha kuzipita salama, ndio maana tuko hapa leo.
Ndio. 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 I see. Niseme kwamba katika wito hasa kwamba wito wowote, lakini nikiongelea wito wa kitawa mimi unahitaji sana sadaka. Sadaka kwamba uvumilivu na utii inahitaji sana hiyo. Sasa kama binadamu, unajua kama binadamu unaweza unashawishika kusema kwa nini nakuwa hivi, kwa nini nakuwa vile, lakini utii ni kitu muhimu sana. Utii ni kitu muhimu sana, na utii ni pale ambapo unapokea wanashirika wenzako kama walivyo, na katika unapoenda kwenye parokia au kwenye kituo fulani kufanya kazi, kuwapokea watu kama walivyo na mfanye kazi pamoja ni changamoto. Sio wakati wote watu wana namna yao kufikiri, namna yao kuamua na nao utendaji ni changamoto.
Ni kweli
Kwa hiyo kuwasikiliza watu na kuishi nao kwa kadiri wa namna walivyo ili kuendelea kufanya kazi pamoja ni changamoto kubwa.
alivyo.
Changamoto kubwa. Ukiangalia kuanzia Muhimbili, hata Yombo, hata kwenye malezi, sio saa zote wanafunzi watakukubali. Saa nyingine unalazimika kumuondoa mwanafunzi. Utapata maneno mengi sana. Umemuondoa wewe, sijui kwa vile uko hivi, sijui uko vile, anaweza kuchambua hata wewe.
Ndio, ni kweli. Na tukiachana na changamoto hiyo baba, tukiangalia katika historia ya maisha ambayo umetupitisha, tunaona pia kuna mwaka pale ambao mimi naweza nikaita kilikuwa kipindi cha mpito na mapumziko marefu sana, miaka 5 unatoka nje na unaendelea na shughuli nyingine za kijamii.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tukumbuke ndani ya miongoni mwa nadhiri ambazo wanaweka mapadri, ikiwemo ni nadhiri ya utii, ikiwa nadhiri ya usafi wa moyo pamoja na ufukara.
Ndio. Ndio. Usafi wa moyo na maskini, ufukara. Ndio.
Ambao usafi wa moyo ndio useja.
Ndio, ndio,
Ndio usafi wa moyo ambao inabeba pia useja ndani yake.
Ndio, ndio.
Sasa je, wakati uko nje ndani ya miaka 5, je, hakukuwa na changamoto zaidi ya pale Hasa hizi za kijamii, tukiangalia kweli mwanaume ambaye anatoka katika system fulani na kukaa miaka 5.
Ndio.
Maana pale sasa ulikuwa kama Paulo ameamua kwamba uamue kama unataka kukaa pweke ukae pweke, anawaambia Wakorinto, ukiamua kuwa mtu wa kumtumikia Mungu mtumikie Mungu, na ukiamua kuwa mwanandoa uwe mwanandoa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sijui wewe ulikaa kwenye fungu gani pale, na je, ilikuwaje changamoto huko katika jamii?
Asi. Asante sana. Hicho kipindi hicho, kwanza nilikuwa na msononeko moyoni, msononeko moyoni kwamba sijui nimekwama wapi, shida gani imekuwa kwamba sipati ripoti. Mjomba wangu alikuwa na mimi muda wote, na tulikuwa bize dukani na minadani.
Ndio.
Alafu kila wikendi tulikuwa tuna marafiki ambao ni waseminari walioacha. Waseminari walioacha walikuwa marafiki za ex-seminarians.
Ex-seminarians.
Nilikuwa mara kwa mara wananialika siku za Jumapili jioni, tunakutana, tunakaa pamoja, tunakula, tunakunywa. Wananipa habari nyingi, wananiambia yani usiache kabisa, usiache. Angalia mimi nina mke na watoto, lakini sina amani.
Hakukuvuta uende kwao nao kwamba bwana, hebu saizi jaribu kutafuta upande huu mwingine, haikuwa sababu ya wao kukwambia hivyo?
Hapana, wao yani nashangaa kweli, wao walikuwa wananisukuma, yani jitahidi urudi. Wao ndio hasa walinitia moyo sana. Wananiambia angalia mimi nina kazi nzuri. Mmoja alikuwa ana kampuni la kompyuta, ndio kompyuta zinaingia Tanzania wakati wa uongozi wa Rais Mwinyi.
Ndio.
Kompyuta zinaingia Tanzania na ni tajiri.
Ndio.
Mwingine alikuwa kwenye mamlaka ya jiji, ni kiongozi mkubwa tu, wengine alikuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini wananiambia hapana, angalia mimi sina amani kabisa, yani ningeendelea ningefurahi kweli. Kwa mimi nilikuwa napata moyo huko, napata moyo huko. Na kila ninaporudi ilikuwa inanitia moyo, japokuwa nakatisha tamaa anapokuwa kwa baba anisikilizi, lakini narudi. Ila ile uchungu moyoni nilikuwa kama vile karibu nikate tamaa, kwa sababu nilianza kununua vitu vya ndani. Nilianza kununua kabati langu kubwa tu, nikanunua sahani, vijiko, seti, nanunua seti kabisa, sufuria.
Ndio.
Hata nilikuwa yaani nilibaki na vitenge, hata vitenge kwa hapa nikiamua kuchumbia vitenge kabisa nilikuwa nimenunua.
Nyumba ilibakia tu mtu mmoja tu kuingia tu ikamilike. Sasa ulikuwa unamnunulia nani sasa?
Kwa sababu mnadani unakuta vitenge vizuri, ilikuwa mnadani tulikuwa tunaenda, nasema hiki natanunua kwa ajili ya mchumba wangu.
Ndio.
Nikanunua vitenge na vikuja na viweka tu vizuri.
Vizuri.
Kwa sababu kwa muda mfupi unapeleka taarifa sehemu nyingi kwa watu wengi.
Sehemu nyingi kwa haraka.
Kama ni taarifa nzuri, kama ni habari njema, inaenda kwa watu wengi kwa wepesi, kwa haraka. Lakini kama ni habari kupotosha, naye ndio hivyo inasambaa. Sasa kweli inabidi kupiga magoti sana kwa sababu ibilisi akiingia hapo anasambaratisha watu sana kwa kutumia utandawazi.
Akiingia. Ndio.
Na ukumbuke vile vyombo wanaziita infrastructure za utandawazi, vyombo kuanzia simu, kompyuta, TV, redio, magazeti, vitabu, mavazi.
Ndio. Simu, kompyuta, TV, radio, yes, vitabu.
Mavazi pia ni mavazi, si utamaduni wa mahali fulani.
Ni utamaduni wa mahali fulani, ndio.
Sasa wasiliana kitu fulani. Ukiona Mnigeria amevaa hivi, unajua ni Mnigeria, ina maana yake.
Ndio. Ni Nigeria, ndio.
Ukiona Muhindi amevaa namna fulani, ina maana yake.
Unajua huyu ni Muhindi, ndio.
Sasa sisi labda kama hujui kwamba kwa nini Muhindi anavaa hivi na wewe ukavaa na wewe sio Muhindi, unaona sasa
Sababu huelewi maana ya Muhindi kuvaa shanga, nawe unavaa.
kuvaa hivyo, yeye unavaa tu hivyo, kumbe ina maana yake.
Nadhani urembo wa mwanamke. Ndio.
Kwa hiyo sasa utandawazi lazima kuangalia. Simu ni kitu kizuri sana, lakini angalia simu imefanya watu wengi wanatenda dhambi ya kusema uongo.
Sana.
Mtu yuko Buguruni anasema niko hapa Manzese nakuja. Yuko Buguruni, uongo uongo kabisa. Yaani na mimi nikiwa hospitalini kuna familia moja walipata ajali mbaya, baba na mama wamevunjika miguu na mikono.
Ndio.
Shida ni nini? Bado unajua mgonjwa anajenga urafiki naye kwanza, ndio unaweza kuongea na mambo ya kiroho. Nikagundua kumbe walikuwa wanaenda Morogoro, baba anaendesha gari spidi, alafu simu ikalia, mama akataka kuipokea, baba akasikia ule mlio wa simu kajua ni nani anapiga.
Ndio.
Mama akipokea itakuwa kazi, kaambia usipokee simu.
Kwa shida.
Mama akamwambia mimi ni mke wako, lazima nipokee hii simu. Wakaanza kupigania simu, matokeo yake wakaingia msituni, ajali mbaya, wakavunjika vunjika sababu ya simu. Kwa hiyo yani simu ni kitu kizuri sana, lakini kinaweza kuleta hatari.
Ndio.
Kwenye kompyuta, internet inakupa vitu vyote, kitu chochote unachotaka. Sasa lazima mtu awe na ukomavu, Ukomavu. Nakumbuka kwamba zamani, siku hizi sioni sana, zamani kwa internet cafe zilipokuja walikuwa naandika hakuna kuangalia pornography, wanaweka tangazo pale.
Yes. Yes. Tangaza.
Siku hizi naona waandiki, labda watu wamepevuka sasa. Wana sasa kila mmoja anaweka sasa unaona
Siku hizi kila mmoja anao kwenye simu yake, kwa ana discipline, self discipline inakuwa ni shida kwa watu pia.
unaona sasa kumwambia mtu usiangalie hivi vitu kwenye simu yake ilikuwa pia shida, lakini wale ambao hawajakomaa utakuta wanaangalia hivi vitu na hivi simu sasa imekuja kama za WhatsApp sasa.
Ndio. Ndio.
Simu za WhatsApp sasa unakuta kwamba hata mambo ambayo hayakupaswa kuonekana na watu wengi unakuta sasa mtu anachukua, kwa mfano ukiwa unafanya tukio fulani, labda watawa wako ndani wanafanya sherehe yao, wanacheza kamziki kidogo, mtawa mwenzako kazi yake badala ya kucheza yeye kuchukua anarekodi, alafu anatuma kwenye WhatsApp.
Yanaonekana. Anarekodi.
Mara moja unaona video imeenda mpaka Marekani.
Ndio.
Sasa maadili yale unakuta haiwi kitu kizuri. Kwa hiyo utandawazi ukiutumia vizuri kweli ni kitu kizuri kabisa, lakini kama ukitumika vibaya na unaharibu sana. Katika uinjilishaji ni kumwomba Mungu tupate weledi wa kutosha wa kufundisha watu watumie vizuri utandawazi kuhubiri Injili, kutangaza habari njema.
Naam, nikushukuru sana baba, na nasi kama ambavyo umemsikia baba ameongea, sisi tunachofanya ndicho hicho ambacho tunakupatia kuhakikisha kwamba Injili inafika kiganjani mwako, na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya Jugo Media. Na hapa leo basi tunashuhudia haya, namna ambavyo Injili inafika kiganjani mwako kwa urahisi kabisa. Baba, tunapo